Yeah, I'm Striker Boy. Hii ni BLOBO TV, like, comment, share ili tuzidi kupata vitu vinuru. Nyuma kamera Spy Mkorofi.
Bana, hapa ni L6. Nipo nyumba fulani hivi, nimekutana na mzee wangu, nimekutana na bwana brother hapa. Bro, unaitwa nani? Unaitwa
Azaria.
Azaria. Au sio? Unaitwa Azaria. Poa sana. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Mzima mzee wangu.
Angalau.
Ungejitambulisha mbele ya watazamaji wa kufahamu wewe ni nani.
Kwa jina naitwa Nestori Nia. Nakaa kwenye kijiji zone ya 10 L6. Mimi nina mtoto ambaye anaitwa Azaria Nia, mlemavu, atembee hatoki kwenye kiti. Tuko naye hapa.
Kabisa.
Asubuhi ya leo kama saa 6 hivi nimeona vijana wametokea 4. Sasa majina labda ndio sijui.
Bana mzee, nisikupeleke mbali.
Ndio. Ndio.
Mimi naitwa Wolf, natokea BLOBO. Natokea BLOBO. Hii ni changamoto pia imetugusa sisi kuwatembelea watu wa aina kama hii, kwa sababu tunataka tujue mtaani kuna nini. Umeona? Huyu kaka, hii na yenyewe pia ni changamoto, kwa sababu hichi kiti endapo yeye kama angepata kiti cha yeye kujitembeza hapa, si anaweza kujitembeza huyu.
Kwa mkono haina kazi.
Mikono haina kazi.
Sasa huu mkono kushoto hauna kazi.
Huu mkono hauna kazi. Ina maana kama
Huu ndio unatumika, nakula nao, nafanya nini? Lakini huu ndio hauna kazi.
huwa ufanya kazi. Lakini endapo akipata kiti hivi kama anasukumwa kidogo, kunakuwa kuna uafadhali.
Haya, hakuna tatizo. Ndio. Naye anaanza furahia labda kuona umati nini, anaanza furahia.
Lakini pia uwezo wa kielimu inakuwaje hapo?
Elimu hatujajaribu elimu, lakini anashika mambo. Anapoambiwa yeye anashika.
Anashika.
Anapoambia jina tu yeye anashika mara moja hata kusahau. Lakini bado elimu. Kuongea anaongea vizuri.
Vipi lakini kuhusu hata mavazi wake, uvaaji wake, kuna vitu baadhi anavikosa huko.
Hiyo ndio tatizo. Ndio, bila shaka.
Kuna vitu baadhi anavikosa.
Sasa tatizo sehemu ya kula. Mara nyingi anakataa sana chakula. Sasa hizi njegere haoni furahia, labda tunanunua labda samaki nini, hiyo anafurahia sana kula.
Pia ni mbaguaji wa vyakula yeye.
Anabagua chakula sana.
Aisee, pole sana. Pole sana mzee wangu, unakutana na shida kama hii.
Kubwa. Tena nikiwa mwenyewe mjane pia. Karibuni manake alikufa si muda mrefu, labda mwaka mmoja hivi.
Pole sana mzee wangu, pole sana. Pole sana.
Kwa mlezi tena mjane mwenyewe. Tuko naye hapa. Lakini Mungu anasaidia, unaona yupo naongea.
Bana ndugu mtazamaji.
Na hasa naona chakula ambacho kinamsaidia sana maziwa, na pia inamsaidia hata kupata choo, sababu unaona kukaa kitako mwili unafanya kazi kwa uchache sana, kwa waba. Labda physics inamsaidia, lakini yeye afanya physics ile inaweza kumleta tatizo, lakini anapokunywa maziwa naona maziwa yanamsaidia
Kidogo afadhali wa kupata haja.
angalau, ndio anapata haja kwa maziwa, lakini chakula vingine haja ni shida. Maziwa tatizo zito
Tatizo mzee wangu.
zito.
Bana ndugu mtazamaji, mimi na imani kilio cha mzee wangu wewe umekiona. Lakini pia jinsi anavyopambana na hali na yeye mwenyewe pia ni mjane. Wewe mwenyewe umeliona, na kama ni mtu ambaye una moyo, mimi na imani hili swala limekugusa. Serious, mimi limenigusa sana. Limenigusa sana kiasi fulani. Ni swala ambalo usiombe akakukuta, lakini likimkuta mtu mwingine utalisikia. Mzee wangu, mimi niseme mimi nina kidogo tu ambacho naweza nikakiacha kwa niaba kwamba kitasaidia kwa muda mchache.
Bro, nisaidie sabuni na sukari.
Shukrani eh? Shukrani. Angalia.
Chukua zawadi zako kaka.
Zawadi zako eh? Sema asante. Angalia, sema asante. Mwambie.
Oa, Azaria.
Anasema asante.
Kaka, umefurahi? Umefurahi sana.
Ndio.
Umefurahi sana.
Ndio.
Sasa mzee wangu, sijui utawaambia nini watu kupitia hichi ambacho kilitokea saizi.
Mimi kibinafsi ninaweza kutanguliza shukrani na muendelee kuhangaikia kujali. Hizo ni sifa za kimungu eh? Upendo, kujali, kuhangaikia ni sifa za kimungu. Sasa ukiendelea kuhangaikia ni jambo la maana sana.
Kabisa.
Unawatia moyo, wanawasaidia kupunguza mawazo, hata mikazo ya kihisia. Kufanya hivyo ni jambo la maana. Kuwatembelea, kuwajulia hali ni jambo la maana. Na ikiwezekana misaada ya zaidi ya hili ni jambo la muhimu. Inaweza pendeza pia.
Usijali mzee.
Nategemea, lakini tunajua.
Usijali. Usijali. Mimi na imani kabisa watu wanaona kabisa hichi kinachokutokea wewe na wanajua wewe upo kwenye wakati gani, unajua. Lakini kama ungekuwa na namba za simu ungetaja kwa mawasiliano zaidi.
Na kuwasiliana na nyinyi, yaani inamaanisha niwape namba ya simu
Ungetaja namba za simu.
076 8 0 7 0 5 7 2
Irudie tena.
0 7 6 8 0 7 0 5 7 2.
Asante. Asante sana. Hii ni wiki ya kwanza na huyu ni mtu wa pili tena. Hapa ni L6, hapa ni Hello 6. Tunazidi kutembea. Wa, tufike sehemu nyingine tena maana nyumba ni ado ado.